No reforms, no election.
Nyinyi mna nguvu gani ya kusema uchaguzi?
Serious parties kwenye nchi hii, especially opposition parties, wanaungana na agenda yetu ya no reforms, no election.
Mimi kutokujiingiza kwenye uchaguzi kutazuia uchaguzi wenyewe kutokusanyika.
Nimekueleza mara kadhaa, tuko kwenye process.
Ni kwa kiwango gani Chadema mmenufaika na 4R za Rais Samia Suluhu Hassan?
Leo hatuwezi kutoka tukasema kwamba haya ni mafanikio ya 4R za Mheshimiwa Rais. This was our right, zilikuwa ni haki yetu.
Lakini hamkufanya wakati hayati Magufuli.
Tuna bahati mbaya nchi yetu mifumo haiwabani viongozi.
Mkutano umefanyika, hali ilikuwaje kwa ujumla, unaweza kusema?
Kwa kifupi naweza nikasema kwamba tumekuwa na transition nzuri ya uongozi ambayo imeonyesha ukomavu mkubwa wa demokrasia. Kwa hiyo tulikuwa na experience moja ngumu na tulikuwa na experience moja nzuri sana kwa funzo la demokrasia nchini. Baada ya uchaguzi tulitangaza kuvunja makundi, na ninaweza kusema sisi kanda ya kati tunajivunia kwamba kile ambacho tofauti zote zilizoonekana wakati wa uchaguzi zilizikwa baada ya matokeo ya uchaguzi ya tarehe 22, na ndio maana umeona mapokezi ya mwenyekiti mpya wa chama alipotoka Dar es Salaam kuja kupokelewa nyumbani kwake. Ninyi mnafahamu mwenyekiti wa mkoa wa Morogoro alitangaza hadharani kumuunga mkono Freeman Mbowe, lakini yeye ndo ameandaa mapokezi ya mwenyekiti wa chama taifa mkoa wa Morogoro. Hiyo tu pekee inatuambia kwamba tumerudi kwenye agenda yetu ya msingi, kwenye kozi yetu ya msingi ya kuiondoa sisi madarakani.
Mapokezi yenyewe yanatosha kusema kwamba muko pamoja.
Obvious, mapokezi yametoa sura ile ambayo watu wengi walifikiri kwamba isingeweza kuonekana. Hiyo inatoa tafsiri kwamba watu wamekubali matokeo na wako tayari kumuunga mkono mwenyekiti wetu mpya kwa ajili ya kufanya kazi ambayo kilichotuunganisha sisi Chadema sio nani awe kiongozi wetu. Tumeunganishwa na kozi ya kuiondoa sisi madarakani, na hii kozi tunaipata kwa sababu ya mazingira magumu ambayo Watanzania wanaishi. Maisha ni magumu, uchumi ni mgumu, ajira hakuna.
Tuna mlikuja na utaratibu wa no reform, imekuwa na tafsiri tofauti tofauti katika jamii. Siri halisi ya Chadema ni
Nafikiri hii tafsiri tofauti ambayo inaletwa kwa propaganda. Nimemsikiliza makamu mwenyekiti wa CCM Taifa, Mzee Wasira, akizungumza kwamba hawa jamaa wanamiliki vita, ndio maana wanataka kutuambia kwamba no reforms no election, kwa sababu katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kuna sababu mbili tu za kuzuia uchaguzi. Moja, under state of emergency; pili, kuwa kuna vita. Sasa hawa lengo lao ni kutaka kujustify matumizi ya vyombo vya dola. Katiba inapozungumza kitu kinaitwa state of emergency, hali ya hatari, maana yake ni nini? Sisi tunataka tumwambie kuna namna nzuri ya kuzuia uchaguzi pasipo kuwepo vita. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaruhusu maandamano, watu waweze ku air out views zao, then mamlaka isikilize, ikisikiliza ifanyie kazi. That's why we said no reforms no election. Tutakwenda kuandamana, serikali itasikia. Wanasema siku zote kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi ni serikali ambayo inasikiliza wananchi wanataka nini. Namba 2 ni engagement. Tunaweza kwenda kupata reforms through engagement. Tunaweza kwenda kupata reforms kwa kufanya mazungumzo na dola. Ikielewa, we can even extend muda wa uchaguzi. Katiba inaruhusu kuextend muda wa uchaguzi mpaka miezi 6. Kuextend uchaguzi haimaanishi mwe kwenye vita.
Ni rahisi hivyo kama ambavyo unazungumza?
It is simple. Mama Samia amejipambanua kwamba ni mtu ambaye anaamini katika 4R. It's time now ya kwenda kupractice hizo 4R, kutusikiliza. Wanazungumza mambo yafuatayo. Nimemsikia hata makala anasema tulishakuwa na reforms za mwaka jana mwezi Januari, ambapo sheria tatu zilifanyiwa marekebisho pale bungeni: sheria ya vyama vya siasa, sheria ya uchaguzi wa udiwani, ubunge na urais, na sheria ya tume ya uchaguzi. It's true, na mimi nilishiriki kutoa maoni kwenye zile sheria tatu. Lakini swali la kujiuliza, je, bunge lilichukua maoni ya wadau? Input za wadau ziliingizwa kwenye sheria mpya? Kile ambacho watu walikitegemea kwenye hizo sheria mpya kimeingizwa? Ndio maana nasema kwamba hii nchi ni yetu sote, hatuhitaji kujifanyia propaganda sisi wenyewe. Yaani Chama cha Mapinduzi hawahitaji kufanya propaganda against Chadema kwamba sheria zilifanyiwa marekebisho. Wanahitaji kuiangalia nchi kwa mbele zaidi na sio kuangalia wao wanabakije madarakani. Na ndio maana tumesema kwamba sisi tuta engage serikali. Tuta engage serikali once we see wako serious kwenye hiyo engagement, ili tuende kufanya reforms. Tutahamasisha umma twende kukafanye maandamano ya amani kama vile ambavyo Rais Samia alisema, waacheni waandamane.
Mliwahi kutangaza maandamano ambayo mliapa jina la Ukuta.
Mliwahi kuwa pamoja kwa maana ya vyama vya upinzani pamoja mkajiita Ukawa?
Ndio.
Na mliwahi pia kuitisha maandamano ambayo pia yalishindwa, maandamano yenu yanaisha. Maandamano ambayo mnafikiri kwamba mwaweza mkayafanya kwa wakati ujao ambayo yatakuwa yana concentrate zaidi katika kuzuia uchaguzi kutokufanyika, ikiwa haya mabadiliko ambayo mnataka hayajafanyika, mtafanya njia gani? Mtatumia maandamano ya aina gani? Swali langu la pili, umezungumza kuhusu engagement katika jamii, lakini tunarudi kule kule kwamba muda unatosha ambao mnaweza mkafanya hiyo engagement katika jamii.
Sisi tunaamini inawezekana. Kwa sababu gani? Tunahitaji kuengage viongozi wa dini watusaidie. Tunahitaji kuengage jumuiya za kimataifa, kwa sababu hili jukumu hatuwezi kulifanya popote. Tunahitaji kuengage taasisi za kiraia. Kenya hapa walipata reforms baada ya kufanya engagement, na hatutaki sisi twende kama Kenya tupate reforms baada ya kumwaga damu. Sisi tunaipenda nchi yetu, tunataka tufanye reforms katika mazingira ya amani, kwa sababu hii ni nchi yetu yote sisi sote. Leo tunaona kuna tatizo la ajira, leo tunaona kuna tatizo la uchumi, leo tunaona kuna tatizo la huduma bora za afya. Haya ni matatizo ambayo zao lake kubwa ni mfumo wa uongozi, na huu mfumo wa uongozi problem yake kubwa ni upatikanaji wake. Unapokuwa na kiongozi ambaye haamini kwamba kura ya mwananchi inaweza kumuondoa madarakani, hawezi kuwajibika kwa mwananchi. Na ndio maana tunataka tuende tukatafute uongozi, tutengeneze mifumo ya uchaguzi ambayo viongozi upatikanaji wake wafike mahali tu waone kwamba wanawajibika kwa wananchi, kwamba mwananchi asipompigia kura yeye hawezi kuwa kiongozi, lakini yule aliyemweka kwenye nafasi ya uongozi ana uwezo pia wa kumuondoa. Tutafika mahali tutakuwa na viongozi ambao watabaki bungeni wakifikiri kutafuta namna ya Watanzania vijana graduates wanapataje ajira. Haya makelele ya walimu sijui wanaunda taasisi za kupigania haki za watu ambao wamekosa ajira hayatakuwepo. Sasa tunataka tukatengeneze mifumo hiyo. Hatufikirii kwamba tutengeneze mifumo ili Chadema iende madarakani. No, hata hao wa CCM wakichaguliwa kwa haki, ili mradi tu wawajibike kwa wananchi.
Tatumia ushawishi gani kwa wananchi sasa kwamba tunaenda sasa kwenye maandamano kama maandamano yenu yote yalishiriki?
Ni rahisi sana kumshawishi mtu mwenye njaa akapigania haki yake. Na Watanzania wengi wana njaa, Watanzania wengi wamechoka, Watanzania wengi hawajui kesho yao ikoje, hawana uhakika wa kula milo mitatu.
Njaa imezidi kwa wakati huu kuliko wakati mwingine wote.
Kwa wakati huu imezidi zaidi.
Tuchukulie hii Chadema sasa ndio CCM ambao mko mmeshika dola, munaweza mkakubali haya ambayo Chadema wanayaraise kwa kipindi hiki?
Na
Kama nyinyi ndio CCM, ikiwa ni pamoja na kupostpone au uchaguzi kwa walau miezi 6.
Mimi ningekuwa ni mwana CCM, then upande wa upinzani wanadai kwamba tunahitaji reforms, I could have understand kwamba kuna haja ya kufanya reforms. Wanahitaji kukubali kwamba ni muda sasa tunahitaji kufanya mabadiliko ya sheria za uchaguzi.
Hivi nyinyi Chadema mna walau vitu vichache sana ambavyo
mnafikiri kwamba CCM imetekeleza vizuri sana?
Ni kunyima demokrasia ya nchi hii na kuvunja sheria za haki za binadamu. Hivyo ndio vitu ambavyo mimi naweza nikasema wamejitahidi kwa kiwango kikubwa sana. Tunahitaji kutoka huko kwa sababu hakuna incentive yoyote CCM anaipata kunyima demokrasia. Hakuna incentive yoyote anaipata CCM kwa kuminya haki za binadamu.
Unakwenda kwenye uchaguzi mkuu ama kwenye uchaguzi mkuu?
No reforms, no election. Tutakuwa tuna vikao vyetu vya kamati ya utendaji ya kanda ya kati ku digest namna gani tunakwenda kutekeleza hii agenda.
Nyinyi wenyewe sio peke yenu ndo mnatengeneza upinzani ndani ya Tanzania. Ndipo kuna vingi ambavyo ni upinzani ndani ya Tanzania. Lakini nyinyi mna nguvu gani ya kusema kama chama kimoja kwamba uchaguzi?
Serious parties kwenye nchi hii, especially opposition parties, wanaungana na agenda yetu ya no reforms no election. Tarejea kauli ya ACT Wazalendo imetoka jana baada ya kufanya vikao vyao, wametoa statement na wamezungumza wazi kwamba no reforms, no election. Tell me, chama gani kingine serious?
Ipo kama vingi.
Viko vyama vingi, haya matawi ya chama fulani. Definition ya political party kwenye nchi hii tunataraji kiende kwa wananchi, kiwe na viongozi huko ngazi za chini, kiwe na wanachama. Umeona, sisi tupo kila mahali na nguvu yetu sisi sio vivuko. We are not manual. Sisi ni watu ambao tunatumia brain na tunapenda amani ya nchi hii, na ndio tumesema kwamba tutatumia peaceful means kuhakikisha tunapata mabadiliko ya sheria za uchaguzi.
Kutokwenda kwenu kwenye uchaguzi,
Hamuhisi kama mnawanyima wananchi ama wapiga kura wenu huru wa kuchagua?
Na je, hamuhisi kwamba ni kipindi ambacho pengine mtapoteza sana kuliko wakati mwingine wowote?
Hamwezi kwenda kwenye uchaguzi ambao haupo.
Nyinyi ndio hapo.
Hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi ambao haupo. And we say, tumezungumza kwamba katiba yetu inaruhusu extension ya muda. Inakuwa ni kwa faida ya CCM kwa sababu tuna extend muda wakati CCM wako madarakani na utawala huo wameupata kwa njia haramu. Tunawaongezea muda wa bunge, tunamuongezea muda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais lazima aelewe hiyo nia yetu njema ya kumuongezea muda wa miezi 6. Hii ni nia njema kwa sababu tunataka amani ya nchi hii.
Chadema mtafikiri kwamba sasa hivi kuna bundi ambaye ameingia ndani ya chama chetu, sababu hata haya makubaliano ambayo mnasema kwamba no reforms no election hamuonekani kama ni mmekubaliana kwa pamoja.
Kamati kuu ya mwaka jana mwezi Disemba ndio ilitoka na azimio la no reform no election, na tumekwenda kwenye mkutano mkuu tumepitisha agenda ya no reform no election. Kwa habari ya kwamba ni agenda ya mwenyekiti peke yake, hii inaweza kuwa ni sehemu ya propaganda ya wapinzani wetu. Chama cha Demokrasia na Maendeleo manake tumekusanya watu wenye fikra tofauti tofauti, tunabishana. Sio kama wenzetu wakibishana kidogo wanaishia kufukuza. Mtu amehoji habari ya Mama Samia kupitishwa kinyume na katiba, wamemweka pembeni.
Hata mnatuhumiwa kwenye issue za kina Mchechu.
Umeona? It has never been done. Na haijafanyika. Hiyo ni propaganda tu.
Nini kutokujiingiza kwenye uchaguzi, kwa maana kwamba
Ni Chadema pekee kutokuwepo ama kutokukubaliana na taratibu ambazo zinafanyika katika
kuelekea uchaguzi mkuu, kutazuia uchaguzi wenyewe kutokufanyika.
Nimekueleza mara kadhaa. Tuko kwenye process, tuna engage makundi mbalimbali. Sisi tunaamini CCM itarudi nyuma na itakubali tukae mezani tutengeneze mifumo huru ya uchaguzi.
Ni kwa kiwango gani Chadema mmenufaika na 4R ya Rais Samia Suluhu Hassan?
Tulizuiliwa mikutano ya hadhara, tulizuiliwa kuandamana, tulizuiliwa kabisa kufanya shughuli za kisiasa, ambavyo vyote ni kwa mujibu wa sheria. Leo hatuwezi kutoka tukasema kwamba haya ni mafanikio ya 4R za Mheshimiwa Rais. This was our right. Zilikuwa ni haki yetu.
Lakini hamkufanya wakati hayati Magufuli
Tuna bahati mbaya nchi yetu mifumo haiwabani viongozi. Yaani matakwa yao yanaweza yakawa kinyume na sheria.
Unawaambia nini wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kanda ya Kati Dodoma?
Kitu pekee ambacho natamani kuwaambia wana kanda ya kati ni muhimu tuungwe mkono kwenye agenda hii ya no reforms no election.
Jambo gani ambalo ungetamani kulizungumza ambalo mimi nimesahau kukuuliza na ambalo nadhani kwamba tusipolisema pia utakukabako?
Chadema haijawahi kuwa chama cha vurugu. Nimesoma mitandaoni propaganda kwenye baadhi ya vyombo vya habari. Kuna platform moja inaitwa Cheche Times imezungumza habari ya sisi kutamani kufanya fujo ili tuzuie uchaguzi. Hii ni propaganda mbaya sana kwa sababu inafika mahali inaondoa reputation ya nzuri ya nchi yetu ya Watanzania wanaopenda amani. Sisi tunazungumza maswala kwa hoja na sisi hatutegemei nguvu ya kivita kuwashawishi Chama cha Mapinduzi. Tutawashawishi kwa hoja, na ndio maana tumesema kwamba njia pekee ya kuondoa hizi fikra zote mbaya mbaya, twende tukafanya marekebisho ya sheria za uchaguzi.